Ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Bado mambo yanaendelea kupamba moto baina ya Israel, Iran pamoja na Marekani ambaye yanaingilia ugomvi huu. Hakika leo Iran amefanya majaribio mengine ya kurusha makombora katika nchi ya Israel. Utakwenda kufahamu kwa kina kilichotokea. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba Iran hii leo wamerusha makombora mengine kadhaa ya 15 kuelekea katika nchi ya Israel, ambapo makombora hayo yamefika na kutua katika majengo mbalimbali yaliyopo katika nchi ya Israel. Na katika magorofa hayo kumetokea mtafaruku mkubwa kweli kweli, magorofa mengi yameharibika. Na kama ambavyo nafahamu kwamba mtazamaji, pindi ambapo bomu linarushwa kuelekea sehemu fulani, basi majanga huwa yakosekani. Kulingana na taarifa mbalimbali zimeripotia kwamba watu wanne wameiaga. Hii ni kutokana na mabomu hayo kurushwa katika majengo hayo. Sasa basi, Trump aliweza kuomba mazungumzo baina ya Iran pamoja na Israel ili wayamalize haya mambo, lakini Trump yeye mwenyewe ndio mtu ambaye anauma na kupuliza. Ni mtu ambaye yuko upande wa Israel, anasaidizana na Israel ili kuweza kumpiga Iran. Sasa Iran naye ameamua kushikilia bomba. Yuko busy kweli kweli Iran. Na siku ya jana Iran aliweza kurusha mabomu ya ballistic katika nchi ya Qatar ambapo zilikuwepo kambi za Marekani na kuweza kulipua upande huo. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, hiyo ndiyo hali halisi katika nchi ya Israel. Tayari wanne wameiaga dunia. Maoni yako ni yapi? Unaweza kaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.